Vya Corona kufanya idadi walioambukizwa kuwa wanne, huku ikitoa tahadhari ya uwezekano wa kuwepo na visa vingine. Aidha, waziri wa afya Mutahi Kagwe amesema huenda shughuli zote nchini zikasitishwa kabisa iwapo maambukizi yataendelea kuripotiwa. Mwanahabari wetu Kennedy Mureithi alihudhuria kikao cha kila siku kuhusu virusi vya Corona na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Serikali inaendelea kutoa tahadhari kwa Wakenya kufuata maagizo ya kujikinga na maambukizi ya Corona huku visa vikiongezeka.
We have received confirmation of another case of coronavirus following tests carried out to a patient in one of our private facilities. This now brings the number of confirmed cases of coronavirus in the country to 4.
Kulingana na waziri wa Afya Mutahi Kagwe, kisa hiki hakihusiki na vingine vilivyotangazwa awali, huku akisema serikali pia imemakinika kutafuta watu ambao alitangamana nao tangu kufika kwake nchini wiki jana.
The patient is reported to have traveled from London, United Kingdom, on the 8th of March 2020, arriving in the country on the 9th of March. Tracing of persons who may have come into contact with the patient is ongoing.
Kadhalika, serikali ina hofu ya maambukizi zaidi huku ikitaka Wakenya kujiepusha na maeneo ambayo yana watu wengi, iwe kanisani, misikitini au maeneo ya burudani.
We can almost predict that going forward, we should prepare. We should prepare for hopefully what will be not too many more cases.
Hata hivyo, serikali imesema huenda kukawa na agizo la kutoka nje iwapo hali haitabadilika.
A total shutdown is always on the table because depending on how we see the progress, depending on how we monitor the situation, then, and also we are monitoring with the Ministry of Interior to see to what extent the public is following the guidelines along the guidelines that we have given.
Afueni kwa wafanyibiashara hata hivyo imetangazwa haswa kwa walio na bidhaa zao ughaibuni.
In order for us not to suffer extreme economic losses, we have considered and found ways of ensuring that cargo vessels, cargo aircrafts or ships can come into the country, provided they are disinfected at the point of departure and the crew quarantined on arrival.
Aidha, serikali imesisitiza kuwa usafi wako mwenyewe ndiyo njia bora ya kujikinga na maambukizi haya ya ugonjwa wa Corona. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.